Kikubwa ambacho kinatupa kidogo changamoto si wataalamu, bali ni wataalamu ambao wamehuisha utaalamu wao. Mara nyingi kwenye hizi shughuli za uchimbaji, hasa kwenye kina kirefu cha bahari, kuna kozi nyingi ambazo mtaalamu anatakiwa apitie, hasa za kujihami na za safety, yani za usalama baharini. Kwa hiyo unakuta tuna wataalamu wa kutosha, lakini wengi leseni zao zinakuwa hazijahuishwa. Kwa hiyo hii ni challenge ambayo tunaipata, na ningependa nichukue nafasi hii kutoa wito kwa Watanzania wenzangu kwamba kama unajiona una utaalamu huu au utaalamu wa kuweza kushiriki kwenye sekta hii, basi ni vyema ukajiweka current zaidi kiteknolojia kwa muda wote uliopo. Ukiangalia mwaka 2016 tulisimamia uchimbaji wa kisima cha kutafuta mafuta eneo la Bahari Kuu katika Block 4 ambacho kilikuwa kinajulikana kama Kitatange 1. Katika kisima kile, meli ambayo ilikuja kuchimba iliajiri Watanzania wapatao 8 tu, na baadhi ya bidhaa zilikuwa zikitolewa nje ikiwemo mafuta. Lakini baada ya PURA kuja, tulilisimamia hili na tulitoa maelekezo kwa makampuni haya ambayo yanashiriki kwenye uchimbaji. Na kwa mfano bora tu ni kwamba mwaka 2018 tulichimba kisima kingine eneo la Block 2 au kitalu namba 2 ambacho kinajulikana kama Pilipili 1. Kisima hiki kilipochimbwa, waajiriwa kwenye meli walikuwa 58 ambao walikuwa ni Watanzania. Na hizi idadi ni chini ya waajiriwa wote wa kwenye meli ambao huwa wanafikia 150 mpaka 200. Kwa hiyo utaona kwamba asilimia ilipanda kutoka asilimia chini ya 5 mpaka asilimia karibu 30. Na tunaendelea hivyo.